Vya corona vya COVID-19 vimetajwa kama janga la kimataifa huku ueneaji wake ukisababisha hofu miongoni mwa walimwengu. Taifa la Kenya sio tofauti, ambapo baadhi ya kaunti zimeibuka na mikakati kadhaa ikiwemo kufunga vilabu vya pombe. Lakini hali ipo vipi katika sehemu za kunywa tembo, haswa mnazi kwa jina maarufu Mangwe? Mwanahabari wetu Tobias Chanji alitembelea baadhi ya vyumba vya kuuza mnazi katika eneo liitwalo Mbuzi Wengi katika mji wa Mtwapa, kaunti ya Kilifi, na kushuhudia jinsi wanywaji wanavyojishughulisha na usafi kabla ya kuuziwa kileo.
Kijafika hapa lazima
Emmanuel Baya akielezea baadhi ya masharti ya kuzingatiwa kabla ya kupewa kiti katika chumba hiki cha mnazi kiitwacho Mbuzi Wengi. Beseni lililojaa maji, mitungi ya maji na sabuni vipo ange kuwatakasa wapenzi wa mnazi.
Nimeweka maji na kimtungi hapo, wananawa mikono, wakishanawa mikono na hapa hii ni nini iko na Dettol na wanini ndio wa sterilize mikono. After hapo wakiingia ndani, kila mteja ako na chupa yake na mboko yake, no sharing.
Wana njia yao tu ya kuhakikisha masharti haya yametekelezwa. Kwa atakayekosa kutii hatopewa kinywaji hiki wanachokienzi.
Kikaidi kama hutaki kuosha mikono na hutaki kushare, yani una share, siuzi mtu mnazi.
Hata ndugu yangu akija namwambia osha mikono pale, upewe chupa yako ukae kando. Kila mtu yako. Kama huna kitu mimi nitakulipia, lakini kila mtu awe na chupa yake.
Sheria hizi bila shaka zimehakikisha tu kuwa wale wenye pesa ndio wale wanaofika maeneo haya.
Saa hii siwezi, hata kama sina kitu afadhali sije hapa. Nikae nyumbani ngoje sima, nipewe sima nyumbani nile nilale.
Lakini kwa sasa wanaitaka serikali kuwapa baadhi ya vifaa vingine vitakavyosaidia kupigana na virusi hivi.
Lazima serikali ilete vifaa kwa sababu wanajua ni janga na wamepewa pesa, walete vifaa watu tujikimu nayo. Unajua hata ugonjwa wa ukimwi walileta kondom, sio? Ni kifaa. Si wanazigawa kwa serikali, wanazigawa kwa nani, madawa wameleta. Kwa hii kitu wanaweza shindwa.
Mengia janga lingine tofauti ambalo sisi hatulielewi. Na mtu ambaye akikohoa, hata kama mwenzako kwa pale ukikohoa, mwenzako afanya hivyo. Unaona bana? Unaona?
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Moja ajikinge mtu wangu.